Kimsingi mazingira ya hapa Ndola yako vizuri kama unavyoona, ni walking distance kutoka hapa hotelini kuelekea uwanjani. Sawa bwana. Ni
Bana, tunafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club watakuwa Zambia tarehe 16 kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Power Dynamos ya Zambia, na mchezo utachezwa majira ya saa 10 kamili jioni, na mashabiki wengi wa Simba wamesafiri na timu yao ikiwemo pia msemaji wa timu hiyo Ahmed Ally. Sasa kupitia kwa mratibu wa timu ya Simba Abbas amezungumza hali ya kambi Ndola Zambia kuelekea mchezo wa kesho, amini tarehe 16 ya mwezi huu hapa wa 9 2023. Kumbuka ni klabu bingwa barani Afrika Simba Sport Club dhidi ya Power Dynamos. Lakini nakukumbusha pia Power Dynamos ndo walikuwa wageni waalikwa kwenye tamasha la Simba Day na walikula goli 2-0. Na mambo yakawa ni mazuri kabisa. Mimi nakukumbusha hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii.
hatua zisizozidi 200, mita zisizozidi 200 unakuwa umeshafika katika uwanja wa mechi.
Kama bado hujasubscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote.
Lakini kijumla Ndola yenyewe ni mji mdogo, lakini mji ambao ni tulivu.
Ali Mshana, sina la ziada.
Kwa hiyo kimsingi sisi kikubwa kabla ya mechi tunachokihitaji ni kupumzika na uwanja kwa ajili ya kufanyia maandalizi.
Asante na kwaheri.
Kwa hiyo unaona kabisa ni hatua 200, unatoka hapo unaingia uwanjani, unamaliza kufanya mazoezi, wachezaji wanarudi wanapumzika, wanasubiria kesho tena watatembea hizo hizo kilomita 200 hizo, nasema mita 200, wanaingia wanacheza mechi wanamaliza. Baada ya hapo ndio utawala binafsi. Kwa hiyo kama mtu anataka kuanza kutembea, kwa sababu unajua kuna wenyeji hapa Zanzibar, Zambia ni karibu, kuna wenyeji hapa wapo hiyo. Kwa hiyo kimsingi maandalizi yamekamilika, maeneo hapa ni tulivu kama ulivyoweza kusema yeye, hoteli ni tulivu zaidi. Basi ni hivyo, na maeneo ya uwanja yako vizuri kabisa, ni uwanja ambao unatoa nafasi kwa timu kucheza. Kwa hiyo baki ni vijana wetu tu kwenda kupambana kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo.